Harakati za Bongo.
Inaitwa Jibebe Challenge, ndo sehemu pekee ambapo utaona yale mashindano ya makundi ya kudance, lakini kupitia ile nyimbo ya Jibebe, na hatua tuliofikia inaitwa nusu final. So leo hapa watakaobaki ndo nusu finals, ndio jinsi ambavyo nasikia, ndo jinsi ambavyo nasikia kwamba zile shangwe ambazo zinaendelea hapa, mwisho wa siku tuweze kupata zile nusu finali, alafu mwisho wa siku tena mshindi wa kwanza. Nazungumzia tarehe 30, ndio sijakosea? Tarehe 30 ndo zoezi lenyewe kuu kabisa.
Ya, ndio tuna finali itakuwa tarehe 30.
Lakini
Wiki ijayo Jumapili inakuja tutakuwa tuna pre final ambayo itakuwa ni kama pre party fulani hivi, wasanii kama wote, idea kali, watu wanavaa wanapendeza, tunasherehekea kumtafuta mshindi ambaye tutampata tarehe 30.
sawa sawa, wafahamishi wa Tanzania wewe ni nani na kwenye zoezi hili wewe unasimama kama nani?
Yeah. Mimi naitwa Hemedi Kavu almaarufu kama HK, General Entertainment Manager. Katika zoezi la Biko Jibebe Challenge mimi niko kama MC, lakini pia vile vile ndo idea maker wa Jibebe Challenge na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa.
Sawa sawa. Watu wengi walikuwa wanachokifikiria zaidi, bwana General Manager alikuwa anafikiria nini kwenye Jibebe Challenge, kwa sababu nyimbo nyingi zinapita zina hits, lakini hakijai kufanyika kitu kama hichi kwa ukubwa kama huu. Lakini mwisho wa siku Jibebe imetuletea kama nguvu fulani hivi, Watanzania wamepokea vizuri na wameelewa. Wewe unazungumziaje kuhusiana na swala hilo?
Kikubwa ni maandalizi. Kikubwa ni maandalizi. Siku zote Diamond Platnumz ni msanii ambaye anafikiria kitu kikubwa zaidi kuliko kitu kidogo. Hii ni zaidi ya mara mbili mara tatu tunafanya challenge. Umeelewa? Tumeshawahi kufanya ya kwanza, tulifanya ya wimbo wa Rokonolo, ya tukaja tukafanya ya pili ikawa Makulusa. Katikati kuna wasanii wengi walipenda, tukajaribu kuzungumza nao, tukaongea nao mipango, lakini baadhi yao wanaingia mitini, mwingine ukimwambia hivi na hivi anaona kama unaelewa, anatoka na vitu kama hivyo. Kwa this time tukawa tumepata idea ya chombo, tukaona kwamba chombo kama ni nyimbo fulani ambayo inaweza ikachezeka zaidi na vitu kama hivyo. Tukajaribu kuongea na management ya Rayvanny na vitu kama hivyo. Wenyewe wakaona mbona sasa hivi kuna Jibebe, kwa nini chombo ishaenda sana, ishafanya vizuri, kuna Jibebe, kwa nini tusiondoke na Jibebe? So tukaona idea nzuri, wacha tuondoke na Jibebe. Kwa hiyo tukaondoka na Jibebe, na
Kwa hiyo unamaanisha idea walitoa wao, sio wewe?
sisi ndo tuliotoa idea. Sisi ndo tuliotoa idea, lakini tulipofika kule wao wakaibadilisha kuitoa kwenye chombo kuja kwenye Jibebe. Walibadilisha tu nyimbo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tukatambana na hiyo.
Okay, sawa.
Yeah.
Na msanii akitaka kufanya kitu kama hichi, cha kuzingatia kikubwa ni nini?
Kikubwa cha kuzingatia kwanza ni ngoma ambayo inachezeka, kwa sababu unaweza ukaimba wimbo kwa mfano kama Hodari wa Mbosso. Hauwezi kuingia kwenye challenge kwa sababu ni wimbo fulani ambao kidogo uko slow. Watu wanataka kuangalia watu wakidance na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima uwe ni wimbo fulani ambao unachezeka kidogo. Alafu pia vile vile kikubwa ni kwamba iwe mtu ambaye anategemea kitu kwenye wimbo wake. Kuna mtu mwingine anatoa nyimbo ili mradi iende tu, lakini kuna mtu mwingine anataka nyimbo yake ikue zaidi na zaidi. Yeah. Kwa hivyo ni vitu vya kuvizingatia. Akiona kwamba iko vizuri na hivyo basi tunakimbia naye. Yeah.
Lakini pia kwa upande wa pili wa shilingi, Bi Snura unamsimamia, ndio? Kuna kazi mpya imetoka. Mapokeo ya Watanzania kwenye kazi mpya kwa Snura unayaonaje?
Kiukweli siwezi kuficha, mapokeo ni makubwa sana, makubwa sana, kuanzia simu za watangazaji, simu za watu kawaida, video za watu ambao wanaimba ile nyimbo ni nyingi kiasi kwamba hatujawahi kufanya nyimbo ambayo imekuwa na video nyingi ambazo watu kila mtu anajitokea, anasikia, anajisikia kuimba na kukutumia hata hujamuomba. Ile inaonyesha wazi kwamba nyimbo imekubalika. Ya, kiukweli kabisa wimbo wa nane ni wimbo ambao umekubalika kwa kiasi kikubwa na kwa haraka zaidi. Ya.
Ukiangalia wimbo wa nani ni moja kati ya wimbo pia unaochezeka, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Kuna idea ya kufanya kama hichi kwenye Jibebe, kwenye mziki wa Snura, kwenye nyimbo mpya?
Tunafikiria lakini hatutofikiria kwenye level hizi, kwa sababu Snura ni msanii fulani ambaye nimemdedicate kule Uswazi kwa watu fulani wa Uswahilini. Kama kitu kama hiki kitatokea, tutakipeleka Dar Live, tutakipeleka Temeke Wireless, tutakipeleka Tandale, tutakipeleka Msasani, kwenye Uswahili kule, umeelewa?
Sawa sawa. Sehemu ambapo kuna maudhui yale.
Na kiingilio mayai ya kuku na vitu kama hivyo, yani Uswazi yani.
Sawa sawa.
Yeah.
Tutarajie nini kwenye video, kwa sababu tumeona imeanza audio, video mwezi huu tarehe hizi hizi, au hatufanye video tunakausha?
Kiukweli kabisa nyimbo hii tumeitoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunarudi tena kwenye game. Kwa Kwa hiyo video soon, baada ya 2 weeks from now video itakuwa tayari, itaingia mtaani na watu wataipokea kama vile ambavyo wanaitegemea, kwa sababu kila mtu sasa hivi anaifikiria video ya nani itakuwaje. Kila mtu yani kila mtu anasubiria video ya nani kutoka kwa itakuwaje.
Itafungiwa tena? TCRA watahusika.
Yeah. Lakini ukiisikiliza nyimbo ni nyimbo fulani ambayo ina ujumbe mzuri. Tunaona watu wana tabia fulani nyingi, lakini tunataka tujue zile tabia nani amewafundisha.
Sasa tumjue mwalimu ni nani, kungwi ni nani.
Umenielewa? Ehe, umeshanielewa? Ndio tunataka tujue sasa nani kakufundisha kuroga. Umenielewa? Mtu anakurupuka tu anakwenda mwenyewe kwa mganga, au kuna mtu anamwambia bwana wewe ukitaka mwana fulani akupende tia vyombo hapa.
Fanya hivi. Yale yale.
Ushaelewa? Hivyo ndio vitu ambavyo tunataka sisi kujua. Hiyo ndo nia na madhumuni ya wimbo wa nani, na ni idea ambayo ilikuwepo muda mrefu sana. Tukawa tunaisubiria tu muda wake ufike tuiachie. Muda umefika, mzigo tumeuachia. Yeah.
Hii inaitwa Harakati za Bongo, so kaa hapa hapa, si ndio eh? Yes.
Harakati za Bongo.